WOOOZOLO, WOOOZOLO. So leo nimeamua niwaletee barabara nyoka ya huku mahali panaitwa Brunishor, ukipenda. So hii si sehemu iliyoko mbali sana na Drobeta Turnu Severin. Alafu hapa hivi kuna train inavuka. Hii ni train ya Kakaria by the way. Observe that. It's a train ambayo ni ya Kakaria double decker lakini iko empty. The one on the bridge. It's a train crossing. It's a double decker Kakaria train. So hapa hivi kuna barabara nyoka ni down ya kushuka and that's why unapata kuna what we call the barrier hapa hivi. So kushuka ni lane moja, alafu wale wanapanda wanasaidiana na what we call climbing lane ama ukipenda slow moving lane. So hapa si mbali sana na gereji kwetu. So sasa hii ngoma naipeleka gereji. Hii ni ile ile trip niliyotoka Ufaransa. Tulikuwa tumesema baada ya kuleta gari ifanyiwe inspection, inafaa pia iende gereji igusaguswe humu na mle. Shida ndogo ndogo tunasemaga gari ikiwa barabarani hata kama ni mpya kabisa, ikishatembea kilomita kama 10,000 lazima itahitaji kuguswa kitu moja kiwili vitu tatu nne namna hiyo. So sasa naipeleka gereji. So hii long episode itakuwa ni ya kuwapeleka moja kwa moja mpaka mle gereji mwetu mle. Nataka niwapeleke mpaka mkae mkijua huku ndo kwa kina Uta 254. So leo nimeamua niko na nyinyi hapa. Kuna nyoka I see, lala nayo mkongwe. WOOOZOLO, WOOOZOLO, usikubali kulala nayo baba. Usikubali kulala nayo master, usikubali kabisa kulala, usikubali kulala nayo master wewe. Ulisikia wapi? Don't accept kabisa. Unataka, do you know you are why? Unataka kulala nayo alafu unataka watoto wangu wakule kwa jirani ama wakule kwa funda. Relax. Maintain. Maintain. Lala nayo upande wa kulia jamani, Maguire. WOOOZOLO, WOOOZOLO. Yaani unatoka kulala nayo humu, unapata kulala nayo mle mwingine mnaita. Yaani lala nayo kushoto, lala nayo kulia, amka nayo hivi, geresha kwake ule defender, piga kwake ule upande wa kushoto, lala nayo master, master ayo. Jinga. WOOOZOLO. Bado. Bado muda wa mazdadi. Nikiangalia mbele mwangu mle mna River Danube. River Danube iko mle. Mambo gani haya? Bahati yenu kwamba sifiki Danube, maanake mle niendamo hamuhitaji mimi kufika Danube. Naenda pale panaitwa BT Street. Hiyo mitando niendayo. Bado hatujamalizana na mabarabara nyoka aisee. Bado barabara nyoka hatujamalizana nazo ndo hizi. Hapo ukiingia vibaya unapata hapa katikati kuna what we call the guard wall na kulia kwangu kuna guardrail. So there's a difference. Hii inaitwa the median yenyewe kwa upande wangu hii katikati ni median ya kufanya kama akili zimekutuma vibaya ulale nayo master, usiende kuadhirisha isiyowahusu. Wewe kama wewe ndio umeamua kulala nayo, lala nayo peke yako. Ikikushinda kaliwali. Lakini umewekewa ukuta hapo ndio usipitishe ujinga wako kwa wengine, yani usiadhirishe. Hii ni kama quarantine. So barabara, usiona barabara iko na quarantine wewe? So barabara hii iko na quarantine. Ukiangalia kule mbele kabisa, japokuwa sijui kama unaona vizuri, yale maji unayoona kule ni River Danube mle. River Danube mle. So tunasonga tu mdogo mdogo. Tunaenda maeneo ya parking gereji, tunaenda gereji. Leo nataka niwapigishe one on one ile inaitagwa the round of applause. Angalau mjue pia ustadhi huku ndo anakuaga amejificha. Ukisikia ustadhi ako Urumi, huku ndiko amejificha. Acha tushuke na retardare. Acha tushuke na retardare. So hapa tunashuka mpaka tumalize hii down, naona inaelekea kuisha. Alafu in the next like 2 or 3 kilometers tuna divert, tunaingia left. Tunafuata gereji mahali iliyopo. So mahali iliyopo tunaenda tunaegesha gari, tunachukua kadudu, tunaanza kupiga maraundi nako. Yaani huku niliwaambia mambo ni maisha London. Maisha hata kama sio London, maisha Stockholm. Yaani half London, half Napoli, half Stockholm kaliwali. Na hatujamalizana na madauni bado. Speed limit ni 60, speed limit ni 60 na sisi tuko kwenye 70 tumepitiliza. Sisi tuko kwenye 60 tumepitiliza. Madauni, angalia barabara inavyopendeza kuliko mademo yenu danganyifu. Shuka humu, shuka mle. So hapa ndo tunakuja tunaingia kushoto kwetu. Hapa ndo tunakuja tunaingia kushoto kwetu. Maeneo yanaitwa BT Street. So mwenye ako nyuma yangu nishamwekea indicator. Iwapo ataona apuuze kaliwali. Cha muhimu ni unaona kule mbele ule mto mnaouona ule ni mto wa Danube. River Danube. So hapa ndo tunakuja tunaingia mle mwetu. Hapo umeambiwa stop and give way. Of course I can't see any vehicle coming, so actually it was not stop and give way, it was just give way. So we take left turn Na tunaenda kupeleka gari gereji. Tushafika nyumbani. Kutoka hapa tuko na less than kilomita 1.5 kufikisha gari kwao. Tuko na less than kilomita 1.5 kufikisha gari kwao. So leo nimesema acha niwapigishe adventure ya kupeleka animal kwao. Adventure ya kupeleka animal wapi? Mle mwao. Nipeleke animal mle mwao. Niache parking pale, nifunge tako. Nataka tufunge na nyinyi tako ile ya safari yenye ilikuwa wewe. The bird flying there, why? Ile trip ya kutoka Ufaransa juzi ndio leo tunafika nyumbani. Tulikuwa tumefika Urumi, yes, lakini tulikuwa tujafika mwisho wa safari ilikuwa ni huku tunakoenda sasa. Ndio tufanye 1 2 1 2, alafu when ready anytime tunachomoka, tunageresha mle mwingine. Otherwise kenye tulikuwa kimetuleta huku tumefanya almost 70%, iliyobaki ni ile 30% ya maziada. Hapa kuna kuwaga na kabampu kana rusha rusha diding diding namna hiyo, diding diding, hiyo ilikuwa ni guaranteed. So I know my road. Hapa ndo nasikianga I know what? I know my road. Barabara inakurusha humu na mle. Unasema you know what? You know your road. Aka ni barabara ambao kana by the way ndo barabara nilitagwa nitagwa aje? Road test. Ile siku nimekuja siku ya kwanza kabisa kwa hii kampuni kufanya road test nilipelekwa hii barabara. By that time nilikuwa nimekaa sana bila kugusa animal, niwaambie tu kweli. Maana mara mwisho nilikuwa nimegusa animal ni Kenya. So nilikuwa nimekaa sana. Alafu sasa kabarabara nakaona kembamba. Unajua ukiwa umezoea gari ndogo, hata kama ni dereva, ukiwa umeendesha gari ndogo for like 1 year consecutively hujagusa mnyama, alafu pia barabara kama hii, kuna vile utakuwa okay kabla hujazoea, probably utazoea hata in one day ama 2 days ndio, but kabla hujazoea kuna kale ka feeling kanafanyanga una feel like hii barabara imekuwa ndogo sana. Plus gari yenye umepewa haijaingia kwa mkono, ni gari yenye hujaizoea, hujui adjustment yake ya steering iko vipi, kama iko na play ama haina, hujui inapika aje nini, vitu kama hizo. Otherwise it was like a tricky, but unatrikia nani? Mimi si mtu wa kutrikia na gari, hapana. Ulisikia wapi? Unaona vipi na tu scooter? Probably ametoka job. So acha nimpe nafasi yake aende. Kwa mimi naingilia hapa, haina haja kumovertake. Nikimovertake alafu niingie itakuwa ni kuminconvenience. So I let him go so that I can take my right exit. Yeah, he's gone. And here I make my right exit. Hapa basi nimebakisha less than mita 300 kufika mle mwetu. Mle mwetu. Ngoma penye imebakisha masekunde tu ya kunusa. Ngoma imebakisha masekunde ya kunusa ifike mle mwao. Nimesema leo ilikuwa ni lazima nifunge na nyinyi hii file, hii trip nilikuwa nataka nifunge na nyinyi. Nikasema acha niwatengenezee episode madhubuti, episode ya kufunga trip hino, episode ya kufunga trip. So sasa ni kwenda wewe dogi, ukivuka hapo unagongwa vibaya sana. So ustadhi, mbona hiyo barabara sasa? Angalia hii barabara ni barabara ya kichochoro, lakini bado si ya maram, bado ni lami. Hapa mpaka tupishane I say. Unaona kibarabara ni cha kichochoro lakini kina lami. So kuna mwenye alikuwa anauliza, ustadhi, huko kuna kuwa na barabara za maram? Nikamwambia ziko, lakini zinapita mbuzi na vitu zingine, si rahisi upate ikipita binadamu. So ngoma inaingia mle mwao. Ngoma inaingia mle mwao. So humu ndimo gereji mwetu. Humu ndimo gereji mwetu. Ngoma inaingia mwao. Sijui niweke pale kiangalia reverse ama niweke hapa. Let me see where to put. Let me see where to put. I think I should park it behind this one. I mean next to this one, not behind this one, but next to this one, yeah. There's full of space there. So let me park it there. So aka ndo kaduduru kenye nachukua nipige nako maraundi. Unaona kaka Toyota kaka ka Mercedes Benz Sprinter aka. Ndo napiga nako matiripu. So I need to lainisha like that and then reverse the truck, and just like that I'll have gotten home. Gari imefika kwao. Gari imefika kwao. Ngoma imefika.
Ngoma imefika kwao, so wacha niegeshe pale karibu na hii nyingine. Hiyo side mirror ukiangalia mazi inakuchoma jua, iko very clear kwa sababu ya jua, miale ya jua inanitandika vibaya mno. But anyway, hiyo haitazuia gari kufika kwao, lazima iwekwe parking just like the others. Ikae bahali yake, ikae bahali yake. Aha. Inda. I guess we are good there. Yeah, na hivyo ndo tumekafunga. Kapopi kangu kananiku haka si haka. Sio haka. Otherwise hivyo ndo tumefikisha ngoma kwao. Parking brake, neutral. Acha tufunge tacho pamoja. Poza. So yeah, ngoma tunafunga tacho pamoja. Sijui kama mnaiona tacho hii ama nikaribie hapa. So wacha tuweke kitanda, tutoe kwa other activity. Kitanda ndo hiyo. Finya okay, driver 1 input no, print vehicle no, driver entry da, begin country no, end country da, end country Romanishte da, at 1718 entry stored. And just like that we remove our tacho. So we eject. Yeah, we are ejecting in Romania. Downloading in one day, that does not matter. You just need to give me my tacho card, eh? Ngoma ina download information, eh? Alafu baadaye inaruka. Acha tuone vile inarusha hiyo card, inarusha tacho. Tacho inatoa tacho. Tacho inatoa tacho. Utasikia tatang, ndio hiyo. So tacho ya gari imetoa tacho ya ustadhi. So nimetoa tacho ya ustadhi kwa tacho ya gari, au sio? Sam Labdia.